Kama mahakimu wanateuliwa na mtu ambaye ana mamlaka kuliko kupigiwa kura labda na bunge ili awe na vigezo vya kuwasimamia tu kama wenzetu wanavyofanya Kenya. Unadhani haki za watu zitapatikana kwa wakati ama tutakuwa na idadi nyingi ya watu walioko magerezani kule?
Mimi binafsi kama mwanasheria siridhishwi na muundo wa mahakama ya Tanzania. Siridhishwi na muundo wa mahakama ya Tanzania kwa sababu ya namna ambavyo watendaji wa mahakama hiyo au wa muhimili huo wanavyopatikana. Majaji wanapatikana kwa mapenzi ya rais. Rais anaweza akalala akaamka akasema tu bwana Kusaga wewe jaji, bwana Madeleka wewe jaji, bila hata kuangalia sifa ambazo pengine unapaswa kuwa nazo na ambazo zinahakikisha kwamba ukiwa jaji utatenda haki. Najua katiba yetu chini ya ibara 109 ibara ndogo ya 7 imeweka sifa pale za mtu anayepaswa kuwa jaji wa mahakama ya Tanzania. Lakini hizo sifa ndugu yangu zimepitwa na wakati. Ni sifa nyepesi mno.
Sifa zake ni zipi?
Moja kati ya sifa ni mtu kuwa wakili, kuwa mwanasheria kwa maana ya kuwa hakimu au kuwa mtendaji wa serikali mwenye sifa za kuwa wakili. Hizo tu peke yake.
Kwa hiyo
Hakuna sifa za kimaadili ambazo zimewekwa kwenye katiba za kumfanya mtu awe jaji. Ndio maana leo ushangai mahakama ya Tanzania kwa maana ya mahakama kuu ina majaji ambao wana historia ya kubambikizia watu kesi. Watu kama akina Biswalo Mganga alipokuwa DPP kabambikizia watu kesi.
lakini angepaswa kesi iende mahakama, alipaswa ashtakiwe.
Mtu kama
Sasa kama alikuwa na tuhuma hizo
ndio nasema sasa, kwa sababu katiba inampa mamlaka rais kuteua watu kuwa majaji kwa vigezo vilivyoko pale, hata akiteua mtu ambaye ni mwizi, wizi haujakatazwa mtu kuwa jaji ukiangalia kwenye yale masharti ya mtu kuwa jaji. Ndio maana nimesema awali kabisa kwamba mimi kama mwanasheria na mpenda haki siridhishwi na namna ambavyo muundo wa mahakama ya Tanzania ulivyo kwa sasa. Na kwa sababu mahakama inaundwa kikatiba, ili tuweze kuwa na mahakama ambayo itatutoa hapa tulipo, ni lazima tuwe na katiba mpya au tuwe na mabadiliko makubwa ya majukumu ya TLS kwenye jamii yapo kwenye kifungu cha 4 cha sheria iliyoanzisha Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, yako pale.
na kwenye juzi na ilikuwepo kabla ya hapo,
Mojawapo ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kimeundwa mwaka 1954.
na hiyo sheria ilikuwepo.
Kwa hiyo mwaka huu ndio maana nakwambia kimeundwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge mwaka 1954. Wakati huo Tanganyika ni koloni la Waingereza. Na hata baada ya kupata uhuru chama hicho kimeendelea kuwepo kwa kufanyia mabadiliko sheria iliyokianzisha wakati wa ukoloni. Na ndio maana mwaka huu Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kimetimiza umri wa miaka 70 tangu kuanzishwa kwake.
Kwa nini haitwi Tanzania Law Society, inaitwa Tanganyika Law Society?
Kwa sababu masuala ya kisheria sio ya muungano. Ukienda kusoma namna ambavyo nchi ya Tanzania ilizaliwa, imezaliwa kutokana na muungano wa nchi zilizokuwa huru, Zanzibar na Tanganyika. Sasa kuna masuala kadhaa ambayo walikubaliana kimsingi ndio yawaunganishe na kutengeneza hii Jamhuri ya Muungano. Na masuala hayo originally au kiasili yalikuwa masuala 11 ya muungano. Sasa hivi yameongezeka kadri nyakati zilivyokuwa zinakwenda yakafikia masuala 22. Kwa hiyo moja kati ya masuala ya muungano, moja kati ya masuala ambayo sio ya muungano ni masuala ya kisheria.
Tusaidie kidogo.
Ndio maana unaona Zanzibar wana chama chao, Zanzibar na sisi tuna chama chetu ambacho kinaitwa Tanganyika Law Society.
Na nyie huku mna
Lakini sababu nyingine ambayo nadhani ni ya msingi sana kwa nini haiitwi Tanzania Law Society ni kuendelea kutunza historia ya chama chenyewe kwamba kilianzishwa kikiitwa Tanganyika Law Society na sio Tanzania. Kwa hiyo nadhani wakubwa zangu wasomi waliotutangulia kwenye chama hiki waliona ni busara jina hili liendelee kubaki hivi hivi ili kuendelea kulinda ile historia ya chama hiki.
na
Uchaguzi wa TLS kwa miaka ya hivi karibuni umekuwa ni jambo linalovuta hisia za watu wengi sana, na pengine baada ya kuona umuhimu wa chama hiki katika kuhakikisha utawala wa sheria na heshima kwa haki za binadamu vinakuwepo. Sasa wakati wote uchaguzi unapofanyika lazima kunakuwa kuna msisimuko wa hapa na pale. Watu wana matarajio kutoka TLS. Na uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa na wagombea zaidi ya wanne. Walikuwa wagombea watano, lakini utaona mchuano mkubwa ulikuwa kati ya wakili msomi Boniface Mwabukusi na wakili msomi Sweetbert Nkuba. Na kwa kweli wakili msomi Boniface Mwabukusi ni mtu ambaye alikuwa na heshima na umaarufu ndani ya chama cha wanasheria wa Tanganyika na nje ya chama hicho kwa maana ya jamii kwa ujumla. Sasa na hata serikali ina maslahi kwenye chama hiki. Serikali ina maslahi kwa sababu angalia hata sheria ambazo tunazitumia kwenye chama hiki na kanuni zake.
Mchakato wake wa kuzitunga unaanzia kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo ukiangalia sasa namna ambavyo mambo yanakwenda katika nchi yetu na hasa mambo ya kisiasa na kijamii, utaona namna gani serikali inakuwa inaathirika na chama hiki kwa maana ya chanya na maana hasi. Sasa kulikuwa kuna sintofahamu ya hapa na pale kwamba inawezekana uchaguzi huu ukaingiliwa na dola kama ambavyo chaguzi zingine zimekuwa zikifanya katika hali ambayo inalalamikiwa. Sasa kwa mara ya kwanza matokeo ya uchaguzi wa TLS yamechelewa kutangazwa. Yametangazwa usiku, kitu ambacho si kawaida, na miaka yote uchaguzi ule ulikuwa ukifanyikia hapa Arusha, safari hii umefanyikia Dodoma. Lakini tunashukuru pamoja na yote yale ambayo pengine yalikuwa yamepangwa nje ya utaratibu na matarajio ya wanasheria na wananchi wa kawaida yameshindikana. Watu wamepiga kura kidemokrasia, kura zimeheshimiwa, mshindi amepatikana. Kilichobaki sasa ni kwa TLS kutimiza wajibu wake, na wajibu huo utatimizwa kwa sisi wananchi kwa ujumla wetu na sisi wasomi kutoa ushirikiano, kwa sababu TLS inaundwa na Watanzania kama sisi.
Okay, sasa kwa kumalizia hili swala la TLS na nilichokuuliza mwanzo tulianzia kwenye tuzo hii, nafasi ya TLS kwa serikali ni ipi hasa katika masuala mazima ya mikataba, hasa katika kipindi ambacho tumepita hapa katikati kumekuwepo na swala zima la mikataba ya bandari, mikataba tofauti tofauti ambayo imekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wanasheria, hata ulizungumza hilo kina Mwabukusi na kina Tundu Lissu na wengine.
Ndio. Ndio. Ukiangalia muundo wa dola ya Tanzania, dola ya Tanzania kama zilivyo dola nyingine zina mihimili mitatu: mahakama, bunge na serikali. Na kazi ya serikali kikatiba ni kutekeleza sheria zinazotungwa na bunge na kutafsiriwa na mahakama. Kwa hiyo utaona mtekelezaji wa sheria za nchi ni serikali kupitia vyombo vyake. Sasa kwa kutambua wajibu huo wa serikali na kwa kutambua matakwa ya kisheria kwamba serikali ni lazima ishauriwe kwenye namna gani bora ya kuzisimamia hizo sheria na kuzitekeleza, mshauri namba moja wa kisheria wa serikali anapaswa kuwa chama cha wanasheria wa Tanganyika, kwa sababu wao ndio wataalamu wa sheria. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo linajitokeza na linahitaji kusimamiwa vizuri na serikali, wajibu wa TLS kwa mujibu wa kile kifungu cha 4 ni kuishauri serikali na kutoa mapendekezo pale ambako inabidi kutoa mapendekezo hayo. Sasa kujibu swali lako kwamba wajibu wa TLS au TLS itatoa mchango gani kwenye masuala mazima ya mikataba, kwa kweli kwa miaka mingi eneo la mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu inaingia aidha na nchi zingine ama na taasisi nyingine za kimataifa imekuwa ni tatizo, kwa sababu mikataba ile haileti tija na haileti manufaa kwa wananchi. Sasa TLS ya safari hii chini ya Mwabukusi imeahidi kuhakikisha kwamba inatimiza wajibu wake ipasavyo, na kutimiza wajibu ipasavyo ni pamoja na kuukana unafiki. Huwezi kutimiza wajibu wako kama we ni mnafiki, kama wewe unajipendekeza, kama unafanya kazi hiyo kwa mategemeo na manufaa yako binafsi. Sasa kwa namna ambavyo mimi namfahamu rafiki yangu Boniface Mwabukusi ni rafiki yangu na ni mwanachama mwenzangu wa TLS, ni rafiki yangu ya.
Na mahusiano gani na huyu bwana? Okay. Okay.
Kwa hiyo na wala sio siri, wala kila mtu anafahamu kwamba ni rafiki yangu kwa sababu Waingereza wana methali yao ya Kiingereza inasema birds of feather flock together.
Okay.
Na Waswahili wanao ya kwao inasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba.
Wanajuana kwa vilemba.
Sasa sisi mienendo yetu, tabia zetu, misimamo yetu na imani zetu zinafanana, kwamba katika masuala ya msingi yanayohusu haki, yanayohusu maslahi ya watu, hata ikibidi kupoteza maisha sisi tuko tayari kwenye hilo. Ndio maana tumejikuta tunafanana.
Na mwanzo kwenye ugombea, labda hata ulikuwa na mpango wa kugombea ukaamua kumwachia mwenzako Mwabukusi,
Unajua masuala haya ya uongozi ni utumishi wa watu. Kwa hiyo pale watu wanapoona kwamba wanakuhitaji, sio swala la wewe kuamua. Ni watu wanakuambia kwamba tunaona wewe ndio unafaa kwa wajibu huu.
na ndicho ambacho kimefanyika kwa Mwabukusi.
Sasa kwa Mwabukusi tulikuwa tunahitaji mtu kama Mwabukusi kwa wakati tulionao, kulikuwa hakuna namna nyingine. Kwa hiyo watu walimfuata Mwabukusi na hata mimi pia watu walinifuata kwa nyakati tofauti kwamba mnaonaje ukagombea. Lakini mimi nikaona kwamba hapana, Mwabukusi anafaa zaidi kwa wakati huu kuliko mimi. Na Kwa sababu yako mambo mengi pia ya kufanya. Mimi kama nilivyosema, nitashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika ngazi ya ubunge kwenye jimbo la Tabora mjini.
Okay, umeshatangaza nia.
Na mimi inajulikana hivyo kwamba nitashiriki kwenye uchaguzi ule na nina uhakika nitashinda kwa asilimia nyingi jimbo la Tabora mjini. Sasa nikaona kama nitasema nikagombee uchaguzi wa TLS alafu tugombee na Mwabukusi kwa pamoja, ingekuwa tunawaingiza wapiga kura majaribuni na kulikuwa hakuna sababu ya kufanya hivyo.
Okay. Waamue ni yupi ni yupi.
Kwa hiyo tukaona nguvu zetu zote tuzielekeze kwa mgombea ambaye kama mimi ningeweza kugombea basi hata huyu anaweza akagombea, sifa anazo. Kwa hiyo sifa ambazo ninazo mimi na yeye anazo. Kukaa hakuna na sababu ya mimi tena kushiriki uchaguzi ule kwa namna ambavyo ulifanyika.
Okay.